Muungano wa Azimio One Kenya umeendeleza kampeni zake katika kaunti ya Laikipia na baadaye kidogo wataelekea katika kaunti ya Nyeri. Hapo jana Azimio One Kenya walifanya kampeni katika baadhi ya maeneo katika kaunti ya Nyeri. Kwa sasa katika kaunti ya Meru kunradhi. Sasa tunaarifiwa kwamba Martha Karua, mgombea mwenza wa Azimio One Kenya, anazungumza, tusikize anasemaje.
Amolo Odinga akiona nchi iko taabuni anasahau malalamiko yake, na ndio wakasalimiana na Uhuru Muigai Kenyatta. Ndivyo nchi itulie. Wakati huu tunahitaji kiongozi ambaye anaweka Kenya mbele na sio mambo yake peke yake. Campaign, tunasikizana. Campaign ya chuki imeendelezwa miaka 4. Tuchukie rais. Badala ya kufanya kampeni ya kuchukia mtu mmoja, elezea sera zako watu wasikie. Na utamsikia baba hapa, akielezea sera za Azimio. Tukiwa na baba na mwachia aelezee, sababu kiongozi kinara ndiye mwenye kuelezea mipango. Jambo la mwisho kabisa, tutulie tu kidogo. Jambo la mwisho kabisa, nataka kuwakumbusha chama yetu inaitwa Azimio la Umoja. Ni kusema tunaunganisha Wakenya wote, makabila yote, vile mko hapa Laikipia, tuishi kwa amani, huduma tumpatie kwa njia ya usawa. Na hii chama iko na vyama zaidi ya 26. Nataka kuwaomba wafuasi wa viongozi mbalimbali, hakuna haja ya kupigia kelele kiongozi yeyote. Kura iko mfukoni mwako, hakuna mtu ataichukua kinguvu. Tuko hapa kunyenyekea, kuwaelezea ndio mtupatie kura. Kama unampenda fulani, mpatie kura kwa upole na usipigie mwingine kelele. Watu wa Azimio wasiwe na hiyo makelele makelele. Na kwa sababu tuko kwa kinyang'anyiro, Azimio ikipatanisha hao viongozi, tupate mmoja kwa kila kiti. Wewe mfuasi, kama sio mtu wako atawachwa kwa kiti, kubali, sababu tuko kwa kinyang'anyiro. Tukienda sote ni kama kupigia upinzani kura. Tumesikizana? Tuwe watu wa amani, watu wa utulivu, watu